Tabia gani wewe? Tabia gani unaanza kuangukia kuku wewe?
Am I your kid?
Nitakutandika, wacha kuniambia mai waki.
Hey.
Kuku yangu unaona hapa unakuja unaangukia kila kitu, unataka kunisumbua. Unataka kusumbua nani kila mara wewe? Kuku unataka kupeleka wapi?
Napelekea Mama Rudi.
Unapeleka Mama Rudi kuku yangu?
Ndio.
Rasi unachukua kuku yangu unapelekea Mama Rudi. Kwani upelekea Mama Rudi kuku yangu? Amenifanyia nini kwa hii boma?
Akona sura mzuri.
Wacha ujinga, toka hapa. Ako na sura mzuri, sura mzuri unamlinganisha na kuku yangu. Nichukua kuku yako upelekea Mama Rudi kwa sababu ako na sura mzuri. Uko na akili tambuzi wewe. Uko na akili tambuzi, Ras.
Mama Rudi ako na sura mzuri kwa hii kijiji, umaiona watu wakimpelekea mazawadi kwa kuwa na sura mzuri?
Ras, enda kwa shamba. Enda uchukue shamba, ukijembe uende ulime huko.
Hey.
Wacha kunisumbua kichwa kila mara.
Tena aliniagiza ati akananipeleka Busia tarehe 27 huu mwezi wa tatu.
Ras, Mama Rudi anakupeleka Busia kuna nini wewe? Kwa nini akupeleka Busia?
Tunaenda kufungua na yeye beauty shop. Nifungulia ni boutique.
Ras, Mama Ruti anakufungulia boutique Busia. Mama Ruti.
God have mercy upon us.
Si ndio? Nifungulia nini ya Denri. Denri wako wanafungua hapo na Mama Ruti pia ako na kwa hiyo chama.
Ras, sasa wanafungua Denri, unachukua kuku yangu pelekea Mama Ruti akupeleke Busia.
Tarehe 27.
Hakuna kitu kingine ambayo unaweza tumia, ni lazima upeleke kuku yangu.
Wewe wacha. Wewe wacha.
Niwache nini?
Wacha.
Niwache nini?
Wacha tabia mbaya.
Tabia mbaya ni wewe bwana kushika kuku yangu. Wanafungua Busia Denri. Wanafungua Denri. Kwa sababu wanafungua Denri, sasa kuku yangu haita kula nyasi kwa nini?
Tarehe 27 naenda.
Hiyo tarehe 27 utaona kama utaenda. Ama kama utaenda tutaandamana na wewe.
Mwezi huu wa Mechi.
Nafikiria huyo Mama Ruti ni mpate. Badala kuniambia mimi mama na saluni nakwambia wewe. Utaona.
Wikale mulyango, munywa wengene munju nanule khuyabila.
Just come.
Wikale mulyango.